Kubwa kabisa ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewapongeza wachezaji wa timu ya soka ya wanawake ya Tanzania Bara Kilimanjaro Queens kwa kuandika historia ya kuwa mabingwa wa kwanza wa michuano ya kugombea kombe la Challenge kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati, CECAFA Challenge, iliyofanyika katika mji wa Jinja nchini Uganda. Kilimanjaro Queens imefanikiwa kutoa ubingwa huo baada ya kuibwaga Kenya Harambee Starlets kwa mabao 2-1 katika mchezo wa fainali uliofanyika jana Septemba 20. Katika pongezi hizo alizozitoa kupitia kwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Rais Magufuli amesema timu ya Kilimanjaro Queens imeandika historia ambayo inalipa heshima taifa la Tanzania na inaamsha morali kwa wanamichezo wengine kufanya vizuri katika mashindano. Rais Magufuli pia amewaomba Watanzania wote kuendelea kuwaunga mkono wanamichezo na kuwatia moyo wachezaji kwa kuwa mafanikio yao yanaitangaza nchi na yana mchango mkubwa katika maendeleo. Awali akitoa pongezi kwa serikali, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amewataka Watanzania kuendelea kuunga mkono timu ya taifa ya wanawake, jambo litakalowaongezea morali katika kutumikia taifa kupitia michezo. Taarifa ya mwanamichezo wetu inafafanua zaidi.
Waziri mwenye dhamana ya michezo Nape Nnauye ametoa pongezi hizo mbele za waandishi wa habari, ambapo pamoja na mambo mengine amewataka Watanzania kuendelea kuiunga mkono timu hiyo, huku akiutaka uongozi wa kuitunza kwa ajili ya michuano mingine ya kimataifa. Waziri huyo pia ameahidi kuipeleka timu hiyo mkoani Dodoma, ikiwa ni njia mojawapo ya kuipongeza, lakini pia ataandaa mechi kati ya timu hiyo na timu ya wabunge ya wanawake mjini Dodoma.
Lakini tunawatakia kila laheri serikali. Kama tulivyoahidi toka mwanzo, tutaendelea kuweka nguvu ya kutosha, tutaungana nao na kuwasaidia tuhakikishe wanafanya vizuri zaidi.
Katika hatua nyingine, wadau mbalimbali wameungana na serikali kuipongeza timu hiyo, ikiwemo watu binafsi, asasi za kiraia na idara mbalimbali za kiserikali, ambapo kipekee Channel 10 imefanikiwa kuzungumza na kamanda wa kikosi maalum cha usalama barabarani DCP Mohamed Mpinga, ambaye licha ya kukipongeza kikosi hicho ameungana na serikali kuwasihi wa Tanzania kuiunga mkono kwa dhati timu hiyo.
Sisi sasa hivi tunatakiwa wananchi wote kwa jumla kuiunga mkono timu zetu hizi ambazo zinafanya mashindano ya kimataifa, kwa sababu naamini kufanya kuzuri kwa timu ya wanawake kumetokana na mchango na kuunga mkono kwa Watanzania katika timu. Kwa hiyo mimi niseme tu nawatakia heri na fanaka, waweze kufanya vizuri zaidi miaka ijayo. Tumechukua kombe mwaka huu, lakini hata mwaka kesho vile vile tuweze kuchukua kombe na miaka inayokuja.